Wasahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Ewa, mwalimu wako Yusuf Bahati anakukaribisha tena katika masomo ya mtandaoni, na kama alivyojitambulisha yosema jongea jongea, karibia karibia, wanaozidi kutubonyezea, wanaozidi kutuandikia rafa, tumepokea maoni mengi mengi zaidi kutoka pembe mbalimbali za taifa hili letu, kutoka mataifa jirani, hata kutoka ughaibuni, kumaanisha mashabiki wanaoshabikia masomo yetu wanazidi kufurika, nasi tunazidi kuongoza na hata kwenda pamoja nanyi ili tuangazie mambo tofauti. Somo letu la leo litakuwa kuhusu vinyume. Nakumbuka somo la hapo awali tulisoma kuhusu ukanushaji, na tukasema ukanushaji ni hali ya kukataa au kukatazwa. Katika kutofautisha kinyume na ukanushaji ni kuwa kinyume huelezea hali tofauti na iliyotajwa. Kinyume huelezea hali tofauti na iliyotajwa. Basi kwenye ubao tumeangazia mambo kadhaa ambayo yatatuongoza ili kubaini hayo. Tukisema kinyume ni hali tofauti na iliyotajwa, tutaangazia vinyume mbalimbali, na katika vinyume hivi tutavigawa katika sehemu tofauti tofauti. Tuna vinyume vya jinsia. Twajua tuna jinsia kike na jinsia kiume. Kwa hivyo huenda katika mtihani ama huenda katika maelezo ukaambiwa utoe kinyume mbalimbali. Katika vinyume hivyo vya jinsia tuna jinsia kike na jinsia kiume. Kwa hivyo tukiwa na jinsia kiume ambapo ni jogoo, twajua jogoo ni kuku wa kiume. Kuku huyu ana mazoea ya kuwika. Vile vile tunaweza mwita jimbi au kikwara. Jimbi au kikwara. Tukiwa na kinyume ama kuku huyu wa kiume ambaye amekomaa, kinyume chake ni wa kike ambaye amekomaa, ambaye huwa tunamuita koo. Kwa hivyo tunasema jogoo amewika, koo amekokoneka katika kinyume. Tukija kinyume cha shaibu au buda, hapo ulipo najua maneno haya si mapya kwako, ni maneno ambayo umekuwa ukiyasikia hata ukiyatumia. Tunapotaja shaibu au buda, hapa tuna maana ya mwanamume mzee, mwanamume mzee. Na najua unajua kinyume cha mwanamume ni mwanamke. Kwa hivyo tunaposema shaibu au buda, kinyume chake kitakuwa ni ajuza. Ajuza ni mwanamke mzee. Yule mwanamke mzee unaweza muita ajuza au bikizee, au bikizee. Najua wengi wana mazoea kutumia maneno haya visivyo. Wakiona mwanamume yote mzee wanamuita babu, wakimwona mwanamke yote mzee wanamuita nyanya, ama mwanamke aliyekonga wanamuita nyanya. Nyanya, kumbuka, ni mzazi, mzazi wa baba au mama wa kike tunamuita nyanya. Akiwa wa kiume wa baba au mama ndio tutamuita babu, na pale kinyume cha babu kitakuwa ni nyanya au bibi. Lakini hapa tunajumuisha tu kinyume cha shaibu, mwanamume yote aliyekonga itakuwa ni ajuza au bikizee. Tukija ng'ombe wa kiume ambaye hajakomaa, ng'ombe wa kiume ambaye hajawa fahali tunamuita njeku, na kinyume cha njeku itakuwa ni mori, itakuwa ni mori. Kwa hivyo mori ni ng'ombe wa kike ambaye hajakomaa ama ambaye tu ndio ametoka kuwa ndama, lakini ndama mkubwa. Akiwa kike tunamuita mori, akiwa kiume tunamuita njeku. Tukija mfalme, kinyume cha mfalme kike tutasema ni malkia, malkia. Kwa hivyo sentensi ikiwa kinyume cha Nilimwona mfalme. Hiyo mfalme ikipigwa mstari waulize kinyume chake itakuwa ni malkia. Natumai unaelewa hapa pa kinyume tofauti na hali ya kukanusha tuliyoitanguliza hapo awali. Mambo ni mepesi. Rais, kiongozi wa nchi, akiwa ni mwanamume yule rais, kinyume chake yule mke wake. Najua mara nyingi neno hili hutumika katika sherehe mbalimbali, na tunawapongeza wanahabari kwa kuwa huwa wanalitumia neno hili sawasawa, kumaanisha wanazidi kuijenga lugha hii ya Kiswahili. Kwa hivyo kinyume cha rais huwa ni mama taifa. Mama taifa. Mwingine yauliza, iwapo rais atakuwa ni wa kike, basi yule mme wake ataitwa mama taifa? La. Iwapo rais ni wa kike, yule mme wake ataitwa baba taifa. Kwa hivyo kinyume cha rais, mama taifa au baba taifa, pale yategemea. Tukija fahali, ng'ombe wa kiume ambaye amekomaa. Ikiwa ni ng'ombe wa kike ambaye amekomaa, tutamuita mfarika, huitwa mfarika au dachia au dachia au mbuguma au mbuguma. Kumbuka hapa tunaangazia vinyume vya jinsia, ambapo tuangazia jinsia kike na jinsia kiume. Tukija mwamu, mwamu ni shemeji wa kiume. Tukija kinyume chake itakuwa wifi, ambapo twasema jina wanaloitana mke na dada wa mume wifi, lakini mume wa dada yangu nitamuita mwamu, na ndio sababu twasema shemeji wa kiume ni mwamu, shemeji wa kike ni wifi katika hali ya jinsia. Tukija mbuzi wa kiume twamuita beberu. Yule beberu ambapo wengi huwa wanasema hunuka sana, ashakumsi matusi. Ndio sababu wanasema nuka kama beberu ama nuka kibeberu. Lakini yule mbuzi ndume ambaye twamuita beberu akiwa wa kike ambaye amekomaa tutamuita mbarika, tutamuita mbarika. Tukija baba, baba wa mume, iwapo mwanamke ameolewa, baba wa mume wake huitwa bavia, na akiwa mama huitwa mavia. Katika vinyume hivi vya jinsia vile vile tunaweza kuwa na baba wa mke ambaye huitwa bamkwe na mama ataitwa mamkwe. Tunaweza kuwa na kinyume cha jinsia pale pale ambapo twasema baba au abu, lile neno la Kiswahili. Kinyume chake kitakuwa ni mama au nina. Baada ya kuwa na vinyume vya jinsia, tunaelekea moja kwa moja kwenye vinyume vya sifa. Natumai hapo ulipo neno hili sifa, katika video zetu za hapo awali tulipokuwa tukiangazia aina ya vivumishi, tuliangazia mojawapo ya vivumishi hivi ambacho ni sifa. Na katika vinyume tangazia kinyume cha sifa. Tukija hapa kwenye ubao, tuna mfano wa sifu. Ukimsifu mtu unatueleza mazuri yake, na kinyume cha sifu kitakuwa ni kashifu. Kwa hivyo kama mtu hakusifu, tunasema ana ukashifu. Kinyume cha tii, kutii ni kufuata sheria zilizowekwa, kufuata kanuni zilizowekwa, ambapo utapata wengi wakisema mwanafunzi huyu ni mtiifu, yaani ana uwezo wa kutii, na huu utiifu wake katika sifa hiyo kuikanusha, tutasema tii kaidi. Na hapa ndio huwa tunasema kaidi kama mkia wa mbuzi.
Kama hafuati sheria tunasema anakaidi sheria. Kama anafuata sheria tunasema anatii sheria. Tukija refu, najua kivumishi hicho chamaanisha kitu ambacho katika dhana ya kulinganisha unasema refu, ambapo unasema mlima mrefu. Kwa hivyo hiyo refu tukiwa na kinyume chake tutasema ni fupi. Katika kinyume hicho kitakuwa fupi. Kwa hivyo unasema labda mlima mfupi, mlima mrefu, ambapo katika dhana hii ni ile ya kulinganisha tu, kwa sababu tukichukulia ukawaida tu milima yote tutasema ni mirefu. Ama unaweza chukulia mti mmoja unaweza kuwa mfupi, mwingine uwe ni mrefu. Tukija bichi, yamaanisha kama haijakomaa, tunasema tunda hili ni bichi, matunda haya ni mabichi, bado ni sifa, lakini kinyume chake tutasema ni bivu. Kwa hivyo bichi, bivu. Kwa hivyo tunda bivu, tunda bichi, matunda mabichi, matunda mabivu. Kisha tukija tamu, najua hili ukosewa sana katika tamu. Chakula hiki ni kitamu. Labda kama ni tunda unalo, labda umeambua maganda kisha ukaanza kulila. Wakati unakula tunda lenyewe ukasikia ni tamu, utasema tamu kamani, ama utatumia hata utasema tunda hilo ni tamu. Kwa upande mwingine utapata wakati mwingine ukienda kula tunda uhisi si tamu. Sasa pale si kukanusha useme tunda si tamu. Hapa katika kinyume cha sifa hii ya tamu utasema ni chungu. Chungu. Na ndio sababu tunasema chungu kama shubiri. Natumai unajua chungu ni kitawe ama neno lenye maana zaidi ya moja. Kuna chungu kile chombo cha kupikia, kuna chungu aina ya siafua dogo, na kuna chungu hii kinyume cha tamu. Tukija kali, unasema kisu hiki ni kikali. Kwa hivyo ukisema kisu ni kikali, kinyume cha kikali katika dhana hiyo itakuwa ni kisu hiki ni butu. Kisu hiki ni butu. Lakini tukija kali katika sifa na matendo ya mtu, unasema baba ni mkali. Kwa hivyo pale katika kali itakuwa ni pole. Kwa hivyo ukisema yeye ni mkali, kinyume cha mkali itakuwa ni mpole. Kwa hivyo pale tunapata pole. Iwapo ni kitu chenye makali tumesema kali, butu. Kisha tukija dhaifu, dhaifu ni sifa ambayo inaonyesha isiyo na nguvu. Kwa hivyo ukisema labda kiti hicho ni dhaifu, baada ya kuketia labda kinaregea regerege, ama kiti chenyewe kinakuyumisha tu kama mlevi wa makuya, ama kiti chenyewe hata ukikiwekea mzigo juu, mzigo ambao utasema si nanga tu, unapata kiti chenyewe kinatoa sauti. Kwa hivyo tutasema kiti hicho ni dhaifu. Kikiwa ni kiti ambacho kimetengenezwa vizuri, kiti ambacho hata kuketia unahisi bado tu kinabonyea bonyea, lakini kiti chenyewe kimebaki si dhaifu. Badala ya kusema si dhaifu kule kukanusha, hapa katika kinyume tutasema kinyume cha dhaifu ni imara. Utasema kiti hiki ni imara. Kama utatumia imara, unaweza tumia madhubuti. Madhubuti. Kama utatumia madhubuti, unasema ni thabiti. Thabiti. Thabiti ikiwa na maana ya yenye nguvu. Kwa hivyo katika vinyume vya sifa, najua sifa ni nyingi zaidi, lakini wakati mmoja utaulizwa ni sentensi ipi iliyo na sifa. Kwa hivyo ukiwa na sifa, wakati mwingine watakupa sentensi hiyo hiyo, wapigie sifa mstari, kisha wakwambie kanusha sifa, ama wakupe sifa ya moja kwa moja ukanushe. Wakikwambia tii, kaidi; wakwambia sifu, kashifu; wakwambia dhaifu, Madhubuti, imara au thabiti. Tukielekea katika vinyume vya aina ya tatu ni vinyume vya mnyambuliko. Nakumbuka katika somo letu la awali tuliweza kusoma vitenzi katika hali mbalimbali, katika minyambuliko mbalimbali, ambapo tulikuwa na kauli ya tenda, tendewa, tendesha, tendeshwa. Lakini hapa hatuangazii kauli hizo zote, tunaangazia kauli moja tu ambayo tunasema ni kauli ya tendua. Tendua au fanyua. Katika kauli hiyo si vitenzi vyote ambavyo hujumuishwa katika kauli hiyo ya tendua, ni baadhi ya vitenzi, na vitenzi vyenyewe vikiwa katika hali hiyo ya tendua tunasema vimeangaziwa katika hali ya kinyume. Mfano, tunafunga. Nikifunga mlango, kinyume cha funga kitakuwa ni fungua. Fungua. Hapa ni kama nimetenda, fungua nimetendua. Ndio sababu tunasema ni mnyambuliko wa vitenzi. Vile vile naweza sema amefunga, amefunga dawati. Kinyume chake kitakuwa ni amefungua dawati. Kwa hivyo funga, fungua. Amefunga dawati, amefungua dawati. Amefunga kabati, amefungua kabati. Amefunga mlango, amefungua mlango. Tukija kinyume cha pili ni ezeka. Tukiezeka paa la nyumba, labda nyumba imeezekwa kwa mabati, nyumba imeezekwa kwa makuti, nyumba imeezekwa kwa nyasi na kadhalika. Kile kitendo cha kuondoa paa baada ya kuezeka tutasema umeezua. Ezua. Na hapa ndio tutasema umetenda, hapa umetendua. Tukija katika choma, mwanafunzi mpendwa, hatuzungumzii choma ile choma ya unguza kwa moto, ama choma wengine wanavyochukulia tu wanapobanika nyama wanachukulia choma tu, ama wengine wanapochukua mahindi na kuyabanika pale tu waseme choma. La hasha, hapa tunazungumzia choma kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Mfano unasema alichoma kwa mkuki, alichoma kwa mshale. Kwa hivyo hiyo choma yenye ncha kali, hapo ndio tunasema choma. Iwapo mkuki umemwingia, labda ni nguruwe au mnyama, kisha kwenda kutoa mkuki huo, tutasema umechomoa. Kwa hivyo choma, chomoa, choma, chomoa, choma, chomoa, choma, chomoa, funika, funua. Labda yawezekana nimeshika bilauri kama hii, kisha nikawa na kifuniko nikafunika. Kwa hivyo hapa nimefunika, kisha nikiondoa tutasema nimefunua. Yawezekana labda ni kitu ambacho umekifunika labda kwa mgogole au kwa blanketi, kisha ukaliondoa blanketi lile, tutasema umefunua. Wewe pale unapo labda umeelekea kwenye mama nieleke, kwenye kitanda, wataka upate ubwabwa wa mwana mtamu kwa usingizi, unajifunika kutoka utosini hadi wayoni. Kule kujifunika, iwapo utaliondoa blanketi, utasema umejifunua. Wajua kuna chungu baada ya kupika chakula. Chungu kile iwapo kina kifuniko ambacho tunakiita mkungu, umefunika chakula kwa mkungu kwenye chungu, kisha ukiondoa kifuniko kile tutasema umefunua. Kwa hivyo funika, funua. Tukija hapa katika kitenzi hiki tumesema funika itakuwa ni funua. Funika, funua. Hizi zote mwanafunzi mpendwa, msikilizaji na mtazamaji, ni katika hali ya kinyume cha tendua. Najua kuna vitenzi vingi ambavyo huwa vinanyambuliwa katika kauli hii. Kwako mwanafunzi, fahamu vikinyambuliwa huwa ni katika hali ya kinyume. Na tunapoangazia haya yote, Hakikisha una subscribe pale chini, hakikisha unabonyeza kile kikasha, kwa kuwa video zetu ni nyingi na zinatoka kila baada ya kipindi fulani, na nakuhimiza sana, hakikisha unabonyeza tena na tena ili uweze kufikiwa na video hizi. Vile vile usisahau kusambaza video hizi, kwa kuwa tunasema tunapojenga lugha hii isijengwe na mtu mmoja. Kumbuka, jifia moja halivunjiki chungu, kidole kimoja hakivunji chawa. Na kwa kuwa hatujatamatisha vinyume hivi, tunaelekea vinyume vya mwisho ambavyo tunasema ni vinyume vya pindu. Vinyume hivi vya pindu, vinyume vya pindu ni tofauti na vinyume ambavyo tuliambia vinyume vya jinsia, ni tofauti na vinyume vya mnyambuliko, na ni tofauti na vinyume vya sifa. Kwa hivyo tukija vinyume vya pindu, kama jina linavyotamka pindu, ni kutokana na neno pindua au kugeuza. Hapa ni maneno au vitendo ambavyo ni tofauti kabisa. Kwa hivyo tukija simama, iwapo nimeketi kisha niinuke, tutasema nimesimama. Kwa hivyo pale simama, kinyume chake ni keti. Kwa hivyo simama, keti. Tabasamu, najua mfano nikiwa sijaudhika, utapata mara nyingi naonyesha ishara tu ya kutabasamu. Kwa hivyo nikitabasamu, kinyume chake ni nuna. Nuna. Kwa hivyo tabasamu, nuna. Kwa hivyo unasema mvulana alitabasamu, kinyume kitakuwa ni huyo mvulana ni katika jinsia, utasema msichana alinuna. Tukija juu, kama ni kule juu, kinyume chake ni chini. Kwa hivyo juu, chini. Kinyume cha nje ni ndani. Ndani. Kwa hivyo unasema ameingia ndani ya maji. Akitoka pale ndani ya maji utasema ametoka ndani, ametoka nje ya maji. Kwa hivyo ndani ya, kinyume ni nje ya. Tukija lala, itakuwa ni amka. Mtoto amelala. Hiyo lala pekee kama kinyume itakuwa ni amka. Kijana, hapa wengi huchukulia kijana ni mvulana, lakini sivyo. Kijana ni mtoto awe wa kike au kiume ambaye bado ni mchanga. Kinyume chake ni mzee. Kwa hivyo tukija hapa kijana mzee, na iwapo ataka kujua kisawe cha kijana si mvulana, itakuwa bora zaidi nikikuelekeza kijana ni sawa na kijulanga. Kwa hivyo kijana ni kijulanga, na pia kijulanga wingi ni vijulanga, kijana vijana. Vile vile huyu kijulanga tunaweza muita danga. Danga. Kwa hivyo tukisema kijana itakuwa mzee. Kisha nuru. Neno hili nuru lina maana ya mwangaza. Kisawe chake tunasema mwangaza. Na katika mwangaza, mwangaza kinyume chake kitakuwa ni giza. Giza, giza tunasema giza jingi kwa sababu hatuna uwezo wa kuhesabu giza, lakini huchukua sifa ya li katika ngeli ya li, li. Kwa hivyo giza limetanda, na giza lina kisawe chake ambacho ni kiza, na kiza pale itakuwa ni katika ngeli ya ki, kiza cha kaniki. Vile vile katika vinyume vya pindu tunaweza sema kumekucha. Kuanzia jioni hadi asubuhi tunasema ni usiku kucha. Kwa hivyo ikifika asubuhi tunasema kumekucha, na kinyume cha kumekucha itakuwa ni kumekuchwa. Kumekuchwa, kumekuchwa.
Kwa hivyo kucha, kuchwa, na hiyo kuchwa ndio tunasema ikifikia jioni tunasema kumekutwa au kumekuchwa. Kwa hivyo ndio sababu tunasema kuanzia asubuhi mpaka jioni tunasema ni mchana kutwa, lakini usiku usiku kucha. Tukija kinyume cha asubuhi, asubuhi kinyume chake kitakuwa ni jioni. Jioni. Tukija mchana, mchana ambapo jua huwa wakati mwingine limeangaza ama kuna mwanga, kinyume chake cha mchana huwa ni usiku. Usiku yawezekana kuna mwanga wa mwezi au kuna giza totoro. Kisha tukiondoka mchana tunaweza kuwa na macheo. Macheo yamaanisha jua linapochomoza. Kwa hivyo kinyume cha macheo itakuwa ni machweo. Machweo. Mwanafunzi, msikilizaji, mtazamaji, natumai unazidi kusubscribe pale chini, unazidi kuwasambazia wenzako ili huduma hii ya kujenga lugha ya Kiswahili isiwe tu inayeyuka kama umande wa alfajiri, lichomozapo jua huyeyuka na kutoweka. Twataka huduma hii izidi kuwasaidia wengi na wazidi kunufaika. Kwa sasa katika kipindi cha leo ama kipindi cha sasa kuhusu vinyume, takomea hapo ili tuweze kuendelea na masomo mengine, na nakuomba sana uzidi kusubscribe pale, kwa kuwa kwa kufanya hayo utazidi kupata maelezo haya. Na kwa sasa nitakwambia hadi wakati mwingine tutakapokutana. Nimekuwa mwalimu wako mwelekezi Yusuf Bahati, nitakwambia tutaonana majaliwa. Kwa sasa tuonane tena kipindi kijacho.